Chanzo cha ukimya hapa katikati hapa brother, kwanza nilisafiri.
Yeah.
Nikasafiri nikienda mikoani huko and then nikarudi. Kwenye kurudi nikawa na changamoto ya watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi kwenye mambo ya ma-platform hizi, si unajua?
Okay. Yeah.
Yeah, kuna watu nilikuwa nafanya nao kazi, the way tulikuwa tunafanya kazi tukashindwana, kwa tukaseparate. Nikawa sina uongozi ambao wanaweza wakasimamia kazi zangu kupeleka sehemu ambazo zinazohitajika. Kwa hiyo ndo ukimya ulisababishwa na hiyo.
Okay.
Baada ya kupata watu ambao maalum ambao tutaanza nao serious, yeah, ndo nilirudi na hiyo project.
Naoma sana.
Yeah.
Na wakati tunapiga story uliniambia kwamba kuna simu ambayo uliipoteza ilikuwa na project zako.
Yeah, of course, yeah, of course.
Ilikuwaje hii? Yaani simu yenye project inapotea.
Dai bwana, ilikuwa noma sana kuhusu hiyo simu hiyo.
Yeah.
Ni big story. Yaani I think ilikuwa kwenye show. Ilikuwa kwenye show ya Mzee wa Bwax kama sikosei.
Yeah, okay.
Ilikuwa ni show ya Mzee wa Bwax Masaki. No, hapa small, ilikuwa small.
Yeah.
Hiyo show ilikuwa bwana kama saa 6 hivi. Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa kama walikwa. Bwana naombeni mshiriki, mzee atakuwepo, kwa hiyo inabidi tu vibe jukwani nini. Basi hamna noma, mimi nikasogea, ilikuwa mida saa 5 saa 6 hivi. Mimi nilikuwa na mwanangu alikuwa na demu wake.
Okay.
You know my bro.
Yeah.
So tulivyoingia pale ndani, tulichukua siti yetu. Wasanii walikuwa wasanii wengi. Kwa hiyo sisi tulichukua siti yetu permanent kwa sababu sisi tuchili huko tutaki tu tulete nani mambo mengi mengi. Kwa hiyo tukawa sehemu yetu. Mshikaji wangu alikuwa na demu wake. Ile sehemu tunaenda kukaa, ilibidi tuagize vinywaji. Tuagiza vinywaji, mimi nikawa niko loli. Kwa hiyo sasa hatakaje hivi, ngoja nichukue mtoto na mimi nikae naye hapa tuendelee kupiga story tukisubiria muda wa kufanyaje? Perform. Tumekaa paka ngoma 7 hivi, ngoma 8. Watu tulikuwa nao madem basi wakaanza kuvibe nini. Dakika mwisho alikuwa anatoka, wanaenda chooni, wanaenda wapi, wanaacha vitu vyao pale fresh.
Yeah.
Sasa muda wangu ulifika mimi kwenda kuperform. Ilibidi niende perform. Nilikuwa na simu, ile simu nikatoa nikampa mchumba, ambaye bana, shika hii simu, ilibidi nitoke na kitu, nitoke na content.
Yeah.
Siwezi kuperform alafu nikatoka bila hata kitu chochote.
Yeah.
Kuchukua hii simu yangu hii, unichukue clip hata mbili tu, nipate ile content. Poa poa.
Yeah.
Mimi nikaenda kuperform. Nikaperform nyimbo ya kwanza fresh. Nikamaliza fresh nikashuka. Kushuka panda msanii mwingine. Ilibidi tena wakanipandisha tena mimi.
Yeah.
Watu walidai, ilibidi nipande tena mimi.
Okay.
Nikapanda. Kwenda kupanda nikampa tena ile dem, nikampa simu. Shika simu nichukue tena, naona kama kume vibe.
Yeah.
Nikampa simu, vile vile akaendelea kushoot, mimi nikawa niko vibe sana, nikaendelea ku perform pale, ni perform, nikaunganisha nyimbo mbili. Nilivyounganisha mimi nikawa niko busy simuoni tena.
Yeah.
Yani simuoni tena kama ananichukua, yani niko vibe, yani mimi simuoni tena pale alipo.
Okay.
Nikaenda nilivyomaliza mimi nikarudisha mic nikashuka. Nilivyoshuka nikaenda kwenye siti yangu. Nikakaa kwenye siti, nikasikilizia, nikajua labda huyu hayupo hapa, itakuwa bado pa around, labda either yupo chooni atarudi. Mimi nimekaa pale, nimekaa kama nusu saa imeenda lisaa simuoni. Ibidi nimuulize mshikaji, vipi huyu demo ameenda wapi? Mbona nimempa simu yangu anichukue clip? Msa alikuwa anakuchukua pale, yuko wapi? Simuoni, simuoni, huyu simuoni, huyu simuoni. Ibidi nianze kumtafuta. Bana nimemtafuta, ilikuwa kama ngoma 8 hivi 9. Nimeweza kumtafuta small, nimemkosa. Ilibidi nianze kusalanda sasa, nimeenda Kitambaa nimemkosa, nimeenda 5N, yani ma club.
Yaani ukaanza kumtafuta sasa yani. Kwa maana yake alikuibia yeye yani, yeye ndo aliondoka na simu.
Kwa sababu yani short ndio ikawa hivyo, yani alivyotoka the nani another trip kunichukua clip akaondoka mazima.
Du.
Oh.
Umeona? Ilibidi nianze kumtafuta.
Na yule mtu ulikutana naye pale pale ama ilikuwa?
Nikutana pale tu kwenye kuvibe, sasa mchumba wewe bana, natakaje kinyonge mwenyewe?
Yeah.
Njoo tukae tukaminiana tu in short, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaacha vitu vyake pale, anaondoka.
Da. Okay.
You know?
Ile ilikufundisha nini?
Ah, sijamalizia. Kwa baada ya hapo kuzunguka kumtafuta nikamkosa.
Yeah.
Ilibidi nirudi kurudi pale maeneo small kama saa 11. Nishazunguka sana kutoka saa 9 natafuta, saa 11 arudi small.
Yeah.
Nirudi pale small, nikakaa namtafuta sijamuona. Na kwenye ile simu kulikuwa na project kama mbili, demo na official nyimbo ambayo ndio hii ambayo nimeachia.
Okay.
Ambayo ilikuwa hapo ndani sijaachia, kulikuwa macover, kulikuwa ma challenge, kulikuwa vitu yani sijaviachia kiasi kwamba the day nita upload project nianze process za challenge nini nini, nianze kumove na vitu vyangu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mazingira simu sasa, kesho ilibidi niachie ngoma, leo nikapoteza simu.